Ni live exclusive interview hapa ya Icon TV. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini mimi ndo steering wa mji, na kazi yako kubwa ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini kumlazi kama unanisikia vibaya, kwa sababu sauti yangu siko vizuri, kwa sababu kuna vitu kadhaa kadhaa hivi ambavyo vilikuwa vimetokea, ndio maana sauti pia imeweza pia kupotea. Lakini nipo na Saigon kama unavyomuona hapa mbele. Kama umfahamu jamaa, ni moja wa mastaa. Mimi nazungumzia mastaa kwa sababu tulikuwa tunamfahamu watu ambao ni maarufu in short, na alikuwa anafanyaga hip hop kipindi kile tulikuwa tunamuonaona sana, lakini baadaye katika listi ambao ya watu ambao waliamua kumrudia Mwenyezi Mungu, sababu wanazijua wao wenyewe, na ndio maana pia nimeweza kumsogeza leo hapa uweze kujua nini ambacho kili happen pia.
Yo, naitwa Mama Ashura, mke ya Mujeshi, mwanamke mwenye sura mbaya lakini mume wangu haibiwi. Karibu sana kuangalia Icon TV.
Saigon, salamu alaikum.
Wa alaikum, wa alaikum.
Mzima shehe?
Alhamdulillah.
Naona unashindwa pia kuitikia vizuri zaidi, lakini tutazungumza nje ya kamera.
Na sijashindwa kuitikia vizuri, lakini
Salamu yako haijaishia, haijamalizikia.
kwa sababu unajua umejitambulisha kama unasema ni Tudani. Na sasa ngoja tutoe darasa kidogo kuhusiana na Islam. Assalamu alaikum. Assalam ni jina la Allah, miongoni mwa majina ya Allah. Katika majina yake ni attribute, ni sifa yake kwamba ndio mwenye amani. Sasa mwenye kuisema Islam ni yule ambaye kwanza amekubali, amekanusha kila kitu, akasema ashhadu an la ilaha, alafu akamthibitisha Allah illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, kwamba anashuhudia kwamba pana cha kuabudiwa, pana wa kuabudiwa, pana kuhimidiwa, kudhalilikiwa, kutegemewa, kusifiwa illa Allah, Mwenyezi Mungu mmoja aliyepokeka, na Muhammad anashuhudia kwamba ni mtume, ni mja na ni mtume wake. Sasa ukishatamka maneno hayo, ukikubali kwenye moyo na ukakiri, ukadhihirisha kwa kinywa, unakuwa tayari umenyenyekea, unakuwa Muislamu. Ukishasema hivyo ndio una haki ya kusema assalamu alaikum mpaka na mwisho wake wa rahmatullahi wa barakatuh, na unaitikiwa wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini mtu ambaye bado hajanyenyekea, hajaingia katika mfumo wa Kiislamu, akikupa salamu hiyo kwa mapenzi yake, na wewe haki ya kumjibu unamwambia wa alaikum. Na ndio maana nikawa nimekujibu wa alaikum, nikataka kwenda mpaka wa alaikum salam, lakini nikaona nitakuwa sijatenda haki. Sasa ili upate, manake ni dua, amani ya Allah iwe juu yangu mimi, umeniambia. Sasa mimi nikurejeshe amani ya Allah iwe juu yako, inabidi kwanza wewe unyenyekee. Umeelewa?
Kwa sisi ambao tuna labda imani nyingine tofauti na wewe, kwa hiyo lazima tuitikiwe hivyo.
Ndio tunawaitikia hivyo, ndio haki yenu, na tutawaambia faida sasa ya kuwa Uislamu. Na ndio maana Allah akatuweka hapa sasa hivi tualikane katika njia yake. Naona.
Mimi nahitaji pia kujua kuona ile saini ambayo nilikuwa nikionaga kipindi kile, saini ya Saigon. Saigon yule ambaye tulikuwa tunamfahamu wengi, kama inawezekana, ili mradi mtazamaji ambaye anakuangalia sasa hivi kupitia Icon TV aweze pia kumfahamu Saigon, au aweze kukukumbuka pia.
Oh, ya bwana da, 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 oh, something like that.
Bwana ni Saigon ambaye tuko naye kwenye exclusive interview hapa ya Icon TV. Lakini Saigon ni moja ya mastaa au watu maarufu ambao kiukweli kabisa waliweza kumrudia Mwenyezi Mungu kwa sababu zao wenyewe binafsi. Sasa Saigon, mimi nataka nifahamu kipi ambacho ulikihisi au kwenye moyo wako ambao kilikuingia mpaka ukaamua kwamba kuacha yale maisha ambayo ulikuwa ukiishi mwanzoni na ukaamua kumrudia Mola wako.
Alhamdulillah, ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu mwenyewe, unajua, kwa sababu sisi hatuna ujanja wa kufanya jambo lolote la kheri zuri, wala hatuna ujanja wa kukwepa mambo maovu au maisha ya kijahili, maisha ya kutokujitambua, bali ni mapenzi ya Allah. Mwenyezi Mungu ametumba sisi tufanikiwe. Sasa ametupa fursa, fursa kama zinazojitokeza basi wewe ikimbilie. Kwa hiyo alhamdulillah, fursa ilikuja kwangu, nikafuatwa na mashehe. Mwenyezi Mungu amenitazama kwa mapenzi yake, akawaita mashehe, akaita watu ambao mimi nawajua walikuwa wanaishi katika maisha fulani ambayo yalikuwa nao ya mtihani, lakini naona nao sasa hivi wanafanya ibada, wanaswali. Wakaniita, bwana njoo tuende katika njia ya Allah, haya ndio maisha sahihi. Nikaenda nikasikiliza fikra ile, nikaipenda, na mimi nikaenda katika njia ya Allah, khuruj fi sabilillahi, na baadhi ya mashekhe wa tabligh wakina Mbaruku na Ustadh Twahir, nikaenda. Lakini nikarejea tena mtaani kwa vile nilikuwa miongoni mwa waasisi wa hip hop. Hip hop the streets walikuwa wananiita, unajua studios, TV. Sasa kumtiani imani dhaifu, nikasema lakini sinaweza nikafanya kazi, nikamwamini Allah. Kwa nikaenda kwenye TV, nikawa naenda kwenye studio, nika rap, nika produce tracks kwenye TV, kwenye media. Mambo hayakuwa sawa kwa sababu imani ilishuka, iliyumba, na matokeo yake nikawa nayaona.
Nikaitwa tena, nikafuata na ndugu zangu wengine wakina Kebi, wakaniambia Saigon, sikiliza, hapo ni mlolongo mrefu wa maisha, matukio mengi, mama kafariki, nikaoa mke akafariki. Wakaniambia Mwenyezi Mungu anakupenda, hii mitihani kwa sababu Mwenyezi Mungu anakupenda, anataka wewe urejee, ujitambue, uwahamasishe watu, ujitambue wewe, utafute ukamilifu wa imani, wa unyenyekevu, na uwahamasishe wengine pia wafanye hivyo kama alivyofanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. You see, umati wetu sisi, all of this generation ni umati wa kujitambua, umati wa kusoma, umati wenye fikra, umati uliorithi kazi ya mitume alayhim salam. Mitume wote walikuja hapa kumtangaza Allah. Kwa wa mwisho alikuja Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa vile haji mwingine baada yake, ndio maana sisi umati huu, yani the whole generation, sisi tumerithi ile kazi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema balighu anni walau aya, tufikishe kutoka kwake angalau hata dalili moja au aya moja, mafunzo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na mimi nikabeba hiyo fikra ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, japo mimi ni mdhaifu, nikaona inapendeza nilivyokuwa nafanya na harakika kwenda khuruj fi sabilillah, tunaenda mikoani, misikiti mbalimbali, kuonana na watu mbalimbali, nikawa napata faraja, napata amani, napata utulivu, naona napata matumaini kwamba kweli nikisoma habari za Allah, nikisikiza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, naona kwa sababu kila mtu ana ndoto, ana vision, anataka kwenda sehemu, ana malengo. Sasa malengo yale ambayo nilikuwa nayo, napata matumaini, naona kweli yatawezekana kwa sababu Allah alikuwa anayawezesha. Nikaona na muujiza mingi. Kwa hiyo nikaona hii ndio njia sahihi, nikaona ipo haja na mimi kuharakika kuwaelekeza watu kwamba huku ndio kwenyewe.
Sasa mimi nataka nifahamu kwamba kwa mara ya kwanza wakati watu au mashehe au ndugu zako wa karibu wa kiimani zaidi wakati wanakujia na kukuambia hili swala, moyo wako ulipokeaje kwa mara ya kwanza? Kwa sababu tayari tunakujua kwamba ulikuwa unafanya kitu fulani na hukutegemea labda kama kuna mtu yote ambaye sasa hivi anaweza kuja kwamba kukuambia kwamba Saigon hiki unachokifanya sio sahihi. Kwa nataka nijue mimi kwa mara ya kwanza wakati unaambiwa hiki ulikipokeaje kwenye moyo wako?
The first reaction, alhamdulillah, bahati nzuri Mwenyezi Mungu kashatuelekeza sisi wote tunajua ukweli. Nilivyofuata mara ya kwanza nikajua ni ukweli. Kazi ilikuwa kuitikia na kwenda. Kuna uzito, bwana, nikienda na maana nitakuwa siendi kwa washikaji, nitakuwa sipoi maskani, nitakuwa siendi sehemu fulani, nitakuwa sifanyi hivi. Kuna maisha fulani ambayo tunayahisi kwamba ukianza kufanya harakati za dini, ukianza kuswali swala tano, unaona nitakuwa sifanyi baadhi ya mambo ambayo umeyazoea, ambayo unahisi wewe unapata starehe au una enjoy au unaona ndio maisha. Kwa hiyo nikaanza kuona uzito ule pale, lakini niliamini kwamba ni kweli. Sasa alhamdulillah, katika udogo wetu Mwenyezi Mungu alitufundisha sisi Qur'an tangu tuko watoto. Umeelewa? Sasa kukua kwa sababu maisha fulani ya ujana, maisha ya kimagharibi, kwa sababu niliishi nchi tofauti, kwa hiyo nikawa na culture tofauti, nikawa nimeziadapt. Kwa hiyo nikawa na, unajua, nimejisahau. Na binadamu sasa hivi wengi wote tumejisahau, na mbaya tumesahau kama tumejisahau. Kwa hiyo nikakumbushwa, kukumbushwa nikaona kweli hii fikra hii ndio yenyewe. Umeona, nikaiendea mara kwanza kama nilivyokueleza, nikaenda nikawa nimekaa kwenye msimamo, lakini sasa ndio wakanifuata makundi mbalimbali ya TV, ya radio, unajua ni kwenye concert studio, yani zilikuwa nyingi. Nikasema la basi ngoja niende labda afu nitafanya ibada, lakini udhaifu tu wa imani. Naona, kwa hiyo reaction, the first reaction nilikubali, lakini ilikuwa mzito kuiendea. Lakini Allah akafanya wepesi, ndio nikaenda.
Washikaji zako wa mitaani, kwa sababu tunafahamu Saigon ni mtu aina gani. Yaani mtu ukimwambia Saigon sasa hivi anajua ni Saigon yule ambaye wengine wanasema labda ukiachana na hip hop ambayo unaifanya, watu walikuwa wanachukulia kama Marekani fulani ambaye anaishi maisha fulani ambayo ya kipekee yake pekee yake, yani ya kimbele mbele zaidi. Sasa wale washikaji walichukuliaje kwamba tayari umeshatoka kwenye yale maisha yale, sasa umeingia kwenye maisha ya kimungu zaidi?
Alhamdulillah, unajua jambo lolote lina mapokezi yanakuwa tofauti, yanakuwa hayako aina moja. Watu wana fikra tofauti. Wapo wale ambao wanasema alhamdulillah, afadhali, wakanukuu aya ya Qur'an katika tafsiri yake kwamba Mwenyezi Mungu anamuongoza amtakaye, kwamba wakaona kwamba mimi nimeongozwa na Mwenyezi Mungu. Wengine wakaona bwana, kweli. Nakutana na mtu what do you call this part, Mlimani City, ananiona ananikumbatia, sasa kuna kweli una kanzu una kilemba, kwa sababu mimi sivai hivi siku hizi, hivi nikivaa niko mazoezini, lakini alhamdulillah nabaki katika sunna na kanzu na kilemba. Umeona, nachia ndevu, nachia ubeche huu, yani na hii ni sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni nembo ya Uislamu, ni nembo, ni alama ya mitume wote. Ukiona Muislamu kabakisha hii, basi ni kwa sababu ya mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa washikaji wapo walinena, bwana umefanya jambo zuri, wanakwambia bwana na wewe umetangulia, sisi tunakuja. Sababu baadhi ya washikaji wengi rika ambalo tunalo ni wa zamani, old school, unajua ni miaka ile ya hip hop ya 70. Kwa hiyo watu wanakuwa watu wazima, na unavyokuwa mtu mzima unataka, una utulivu, una maamuzi ya hekima zaidi.
Na kila mtu anapokuwa mtu mzima unaangalia anataka kurejea kwa Allah.
Kitu gani kinakuuzi kusikia mziki wa Tanzania sasa hivi? Especially Bongo Flava.
Allahu Akbar. When we started hip hop, sisi tulianza tulikuwa hip hop na baadaye ikaja kuzalikana Bongo Flava kutokana na sisi. Mtihani uliopo ni kwamba mpaka rais juzi amezungumza kwamba wanawake wanacheza uchi sana, najua ni ile maadili ya Kitanzania yanaharibika, yanaporomoka. Umeona bwana, utandawazi ulivyokuwa mwingi sasa hivi, biashara, hela zipo nyingi, lakini mafanikio yanakuwa hayapo, yanakuwepo maendeleo. Kuna maendeleo na mafanikio. Maendeleo ni yale ambayo mtu anaweza kayaacha au yakamwacha. Mathalan, mtu akiwa tajiri sasa hivi akifa, ameacha mali, ameacha maendeleo. Akiwa tajiri akifilisika, maendeleo yamemwacha. Lakini mafanikio ni yale kuridhiwa na Mwenyezi Mungu unapokuwa hapa, ukiingia kaburini na ukifufuliwa. Na hayo ndio tunatakiwa tuyatafute mafanikio. Kwa hiyo Bongo Flava right now ni kwamba ni mtihani uliopo kwamba ubunifu wa sanaa kidogo umekuwa umepungua. Sasa hivi, zamani ilikuwa mtu msanii anataka kwenda studio kwenda kurekodi na ana kipaji, anatafuta hadi mtu wa kumlipia labda hela. Sasa hivi mtu ana hela anamtafuta kijana aina yote anampimba.
Habari za burudani, siasa na michezo. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.